Kwa shirika hili la OCODE ambayo ni asasi ambayo tumeikaribisha halmashauri ya Ubungo kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kama tunavyofahamu, asasi ni mkono wa pili wa serikali, kwamba serikali inatekeleza na kufanya shughuli mbalimbali, lakini zipo asasi ambazo zinasaidia juhudi mbalimbali ambazo zimepangwa na serikali. Sasa kwa manispaa ya Ubungo, OCODE imefanya vitu vingi. Tumeisajili na kuikaribisha mwaka 2019 na imekwisha tujengea darasa la shule ya awali ambayo ni chekechea katika shule ya Goba, lakini pia imejenga katika shule ya Kibwegere. Hiyo ilikuwa kwa mwaka uliopita. Lakini pamoja na hayo, kwa mwaka uliopita hapa Ubungo wameweza pia kuhamasisha vijana, vikundi vya wanawake ambapo walikuwa na vikundi 44 na tumeweza kusaidia kuanza kusajili na ambavyo vilikuwa na wanufaika 815. Kundi hilo ni kubwa sana. Kama tunavyofahamu, katika maeneo yetu wako watu ambao hawajajiajiri. Kama hawana ajira rasmi, maana yake wanatakiwa wahamasishwe ili waweze kujiajiri wenyewe. Wameweza kuwezesha shughuli mbalimbali, na kwa sababu wamewapa elimu mbalimbali za ujasiriamali, halmashauri tayari katika vikundi hivyo 44 tayari vitatu tumeshavipatia mkopo. Mkopo ambao utawanufaisha kwa maana sasa wanafanya shughuli za kiuchumi kujiingizia kipato, lakini pia kupunguza umaskini, na hiyo inatupelekea halmashauri angalau kuwa na watu ambao wanaongezeka kujiajiri wenyewe. Na eneo lingine ambalo limefanya ni katika elimu. Wameweza kufundisha walimu ili kutambua wale wenye mahitaji maalum. Kuna walemavu kama tunavyofahamu katika mashule yetu wameandikishwa na wengine hawajaandikishwa, lakini pia yako makundi ambayo wanatoka kwenye mazingira magumu. Yote hayo OCODE wamefanya kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na walimu na maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi, kuhakikisha makundi hayo yanaweza kutambulika na kuweza kusaidiwa katika maeneo mbalimbali. Mfano, mwaka jana kuna mtoto alikuwa na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo shirika la OCODE wameweza kuwaunganisha na CCBRT kwa ajili ya kupata huduma. Lakini yale mengine tumeyachukua sisi kama halmashauri. Lakini OCODE imeendelea kufanya kazi na halmashauri ya Ubungo. Kwa mwaka huu sasa wanazo kazi kama 8. Wameweza mpango wao ambao halmashauri tunasaidiana sasa katika kutekeleza, wanaenda tena kujenga shule za chekechea. Sasa hivi tuko katika hatua ya awali kwa ajili ya kuhamasisha ili wananchi, jamii, maeneo pale walipo waweze kutambua kwamba watoto wadogo kabla hawajaanza darasa la kwanza basi wanahitaji kuwa shuleni ili kuweza kuwatengeneza na kuibua vipaji vyao mbalimbali. Lakini pia wanayo eneo lingine wanalotaka kufanyia ni kwenye michezo, kwamba kama tunavyofahamu michezo ni ajira, michezo ni afya. Kwa hiyo tutaenda kuibua vijana wetu, mabinti wetu, ili tuwe na timu mbalimbali, hata timu za watoto wa kike, mpira wa miguu na michezo mbalimbali, ili kwa kushiriki vile muda mwingi watatumia darasani pamoja na kufanya michezo, na yale mambo mengine ambayo yasiyofaa katika jamii yatapungua, kwa maana watakuwa muda wao mwingi sasa hawatazurura, hawatakuwa na mahusiano ya wanawake na wa kiume. Kama tunavyofahamu mabinti wetu tatizo hilo pia lipo, lakini pia hawatapoteza muda. Akitoka shuleni atajiunga kwenye klabu mbalimbali za shule, ataweza kufanya shughuli mbalimbali. Lakini niseme tu OCODE tumeshirikiana nao vizuri kama asasi, na wamekuwa kila mara wakianzisha programu zao. Kama leo wanafanya uzinduzi, maana yake wanajenga uelewa kwa makundi hayo ambao watayafikia, makundi ya vijana, makundi ya watoto wadogo. Humo ndani tunao watoto wa shule, tunao walimu, tunao wenye viti wa serikali ya mtaa, tunao pia maafisa maendeleo ya jamii, maafisa michezo, maafisa utamaduni, ili kuhakikisha kazi hii tunaenda kuifanya wote. Na tukielewa kwamba hii programu yao inalenga wapi, basi tutapeana majukumu, kila mtu katika eneo lake aende akafanye shughuli hiyo ya kuhamasisha, kuhakikisha tunafanikisha programu hii ili iweze kusaidia wananchi wetu, watoto wetu, walimu wetu na wakazi wote wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Leo tuko mahali hapa kwenye manispaa ya Ubungo kwa ajili ya kushirikishana na wadau mafanikio, changamoto na namna ya kwenda mbele kwenye miradi ambayo tumekuwa tukitekeleza kwa muda wa miaka miwili iliyopita, mwaka 2019 mpaka 2020, na kuweza kuangalia namna gani tunaendelea mbele kwenye mwaka wa 21, 22 na 23, kwa sababu katika manispaa ya Ubungo tutakuwa tunafanya miradi yetu kwa muda wa miaka mitano.
Na katika mradi wa elimu ambao ni mradi mama katika shirika letu kwa manispaa ya Ubungo, tunasaidia shule nne ambazo ni shule ya Goba, shule ya Kibwegere, Maramba Mawili na Kiluvya. Na vitu ambavyo tunavifanya katika hizi shule, tumejikita kusaidia madarasa au wanafunzi walioko kwenye madarasa ya awali, preschool. Na katika hizi shule tunajenga, kwa kila shule tunajenga darasa moja la mfano la awali. Tunatoa zana za kufundishia wale watoto wa awali na kuwafundisha walimu mbinu mbalimbali za kuweza kuwafundisha watoto wa awali. Na katika hii tunalenga, katika shule nyingi za msingi ukienda unakuta madarasa mengi yapo, lakini unakuta madarasa ya awali aidha wanapewa darasa ambalo ni chakavu sana, au sehemu nyingine unakuta madarasa hamna, na ni kwa sababu madarasa yaliyo mengi yanachukuliwa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba. Na sisi tunaamini kwamba msingi mzuri unaanza kumwandaa mtoto akiwa darasa la awali, aje asome katika mazingira mazuri, afurahie. Unajua wanafunzi wadogo wanasoma kwa kucheza, kwa michezo mbalimbali. Kwa hiyo wakishafurahia basi inawajenga na kuandaa kuanza darasa la kwanza wakiwa tayari wako vizuri. Na katika hizi shule tumeshajenga madarasa mawili. Moja tumejenga shule ya msingi Kibwegere mwaka 2019, mwaka jana tumejenga kwenye shule ya msingi Goba. Mwaka huu tunatarajia kujenga katika shule mojawapo, na mwaka unaofuata tutajenga kwenye shule mojawapo. Nasema shule mojawapo zile zilizobakia kwa sababu huwa ni makubaliano kati ya kamati za shule kwamba ni shule ipi ambayo tunaanza. Sisi fedha tayari tumeshakuwa nazo, kwa hiyo tunasubiri huo mchakato uweze kukamilika ili tuweze kujenga hilo darasa.
Kweli shule ya Goba ina wanafunzi 2400, ilikuwa na vyumba 14. Ikiwa na vyumba 30, ikiwa na vyumba kama 48. Kwa hiyo ukiangalia vyumba vilivyopo na mahitaji ilikuwa ni makubwa sana, kiasi kwamba wanafunzi walikuwa wanakaa wengi, karibu kila darasa moja. Darasa la kwanza kwa mfano wanafunzi 400, kwa na mikondo A na B. Kwa mikondo A na B maana yake kwamba darasa moja wanafunzi 200 na wengine 200. Kwa hiyo ujio wa OCODE ni ujio mzuri kwa wanajamii wa Goba na sisi kama walimu, sababu tunapunguza changamoto za watoto kukaa wengi darasani. Sababu tunasema darasa la kwanza A na B mpaka C, au tunachekechea walau kama mkondo mmoja wanakaa mikondo miwili. Hivyo kwa watoto wawe wachache darasani na mwalimu aweze tu kuamuru kuwatembelea wote akiwa anawafundisha.
Nimepata mafunzo ya ufundi simu kupitia shirika la OCODE kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11 nilikuwa nimepata mafunzo pale VETA Kipawa, na sasa hivi nimehitimu na cheti changu ambacho kinaniwezesha mimi kufanya kazi ya ufundi simu. Mimi kitu ambacho naona pekee kitanisaidia kwenye haya mafunzo, kwanza naweza kurasimishwa, yani kutambulika na serikali kwamba inanipa mimi uwanja mkubwa wa kufanya kazi tofauti na mafundi ambao waliopo mtaani. Alafu pia nitaaminika pia kupitia cheti changu kinaweza kikaniaminisha kwa wateja ambao nitakuwa nawahudumia siku zote, na pia naweza nikalipa kodi kwa serikali. Hiyo inaweza ikanisaidia mimi kukua kwanza kiuchumi, mimi, familia yangu, hata na taifa kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.